Ambayo ningeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana amekuwa wa ajabu, amekuwa mlinzi mwema, ameweza kutulinda, ametupatia uzima. Kuwa mzima siku ya leo si jambo la kawaida, imeweza kugharimu Mungu. Kuamka kwako na kulala kwako, kutembea kwako, usione ya kwamba ni jambo la kawaida, imeweza kugharimu Mungu. Amen. Ningependa tu kushukuru kwa ajili ya afya zetu, maana tumekutanika siku ya leo. Kuna wengine pengine ni wagonjwa wamelazwa, lakini wewe ambao umefika mahali hapa ukiwa mzima, una kila sababu ya kuambia Baba ni asante. Ningependa kushukuru kwa ajili ya meza ya mchungaji, kwa ajili ya kunipatia nafasi na wakati huu, maana pia si kawaida, imeweza kugharimu Mungu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina yangu ni Anet Baraza, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen. Bila kupoteza muda, ningependa tuende katika maandiko matakatifu. Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu, Matthew chapter 14 verse 22. Tutaanzia 22. Matthew chapter 14 verse 22. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko tunaambiwa ya kwamba wakati wa mchana Yesu alikuwa anahubiri akifundisha, lakini ilipokuwa jioni, Yesu alipowaaga wanafunzi wake, Yesu alienda kulala ama alienda kuomba milimani. Bwana Yesu asifiwe. Mchana alionekana akiwa na watu wengi akifanya huduma, lakini ilipofika jioni alienda milimani. Haleluya! Natumai tumefika mahali pale. Amen.
Mathayo mlango wa 14 kuanzia 22. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mpisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo, akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe.
Amen. Amen. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno ya mchana wa leo. Baba, neno linatoka kwako. Mwanadamu hataishi kwa mkate, ila neno litakalo kinywa chako. Ninakushukuru Baba, yaondoe yaliyo yangu na ukaweke neno lako ndani yangu Jehova. Ni asante maana unatosha na unastahili. Sifa na utukufu ni zako. Na ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ati Yesu akawalazimisha wanafunzi wake. Baada ya Yesu kuwalisha watu ambao walikuwa wengi, watu walienda zao. Akalazimisha wanafunzi akiwaambia ya kwamba wakaende. Amen. Wakapanda wakaingia katika chombo ili wasafiri kwenda katika ng'ambo ya pili. Amen. Yesu akaaga wanafunzi wake akawaambia nendeni. Amen. Tukisoma 23 inatuambia ya kwamba naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda milimani faraghani kwenda kuomba. Amen. Yesu alipoachana na watu, alipolazimisha wanafunzi wake Alienda faragani kuomba. Amen. Alienda milimani kuomba. Kuna nguvu katika maombi. Kuna nguvu katika maombi ya siri. Kuna maombi ambayo inafanyika kwa siri, maombi ambayo yana nguvu, maombi ya milimani ambayo ni ya siri, ambayo Yesu alienda kuomba. Maombi yalikuwa na nguvu. Yesu ameenda milimani kwenda kuomba, ameruhusu watu waende zao, amelazimisha wanafunzi, pandeni chombo mwende ng'ambo ya pili. Haleluya! Wanafunzi wakaingia katika chombo, wamemwacha Yesu akiomba kule mlimani, wanafunzi wanaingia katika bahari. Amen. Na wanafunzi walipokuwa katika kuondoka katika chombo, Bwana Yesu asifiwe. Eti tunaona ya kwamba na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari. Amen. Kinataabika sana na mawimbi. Haleluya. Chombo kimeenda kimefika katikati. Yesu ameachwa nyuma, ameingia katika maombi, ameingia katika kusali. Wanafunzi wameendelea, wamefika katikati. Mbele kuna maji, nyuma kuna maji. Yesu wamemuacha ambaye angewaokoa. Chombo kinataabika, wameanza kutaabika katika chombo, wamemwacha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wameanza kutaabika. Amen. Mawimbi yamekuja, upepo umekuja wa mpisho. Amen. Sijui kama tunapata hii picha. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, wamemwacha Yesu na wamefika katikati ya bahari, upepo umetokezea, chombo kimeanza kutingishwa na upepo, wakaanza kupiga yowe, wakaingiwa na hofu kama wanadamu, wakaogopa. Upepo umekuja, wanaona ya kwamba watazama Yesu wamemwacha, ni nani atawaokoa? Wanafunzi wa Yesu wakaanza kupiga nduru, wakaanza kuingiwa na hofu, wakaanza kulia. Haleluya! Eti wakati wameshikwa na hofu, wameanza kupiga nduru katika bahari, wakiwa katikati ya bahari. Bwana asifiwe. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akaenda akawaendea, akienda kwa miguu juu ya bahari. Yesu ambaye wamemwacha faragani, wamemwacha akiomba, ndio huyo anakuja kwa bahari, anatembea ni kama ako kwa. Haleluya! Nguvu ya maombi. Alikuwa milimani peke yake akisali. Wanafunzi wametaabika, wamefika katikati ya bahari, wametaabika, wameanza hofu. Yesu anawajia akitembea juu ya maji. Haleluya! Sijui kama umetaabika kwa maisha yako. Sijui kama umefika mahali maisha ikakutingiza. Hali unayopitia ni upepo. Hali ambayo umetaabika nayo, hiyo hali ya upepo kuvuma, niyo hali ambayo unapitia kwa maisha yako. Kukosa kazi katika maisha yako, hiyo ndio upepo katika maisha ya sahizi. Kukosa school fees kwa ajili ya watoto wako, hiyo ni upepo unavuma. Kukosa rent, unataka kufungiwa nyumba, upepo unavuma. Haleluya! Katika maisha yako ninajua kuna mawimbi. Wewe umehangaika huku na kule, umetaabika katika maisha yako, unashindwa utafanya nini. Yesu uliyemwacha kule milimani anatokezea. Haleluya! Petro akasema, ikiwa ndiyo mwana wa Mungu, niruhusu na mimi niamuru na mimi nije juu ya maji. Haleluya! Eti Yesu akamwambia njoo. Haleluya! Petro akakanyaga moja, mbili, anaenda kwa Yesu, anatembea juu ya maji. Petro aliposikia upepo, aliposikia mawimbi, akaanza kuzama. Haleluya! Ni nini ambayo umesikiza katika maisha yako ukaona ya kwamba unazama? Ulikuwa umesimama katika jina la Yesu. Ni nini ilifanya Je, watu watakapokuongea katika maisha yako, je, utasimama ama utazama? Huenda huduma yako umefanya vizuri, huenda umewasikiliza watu, watu wamekuvunja moyo, watu wameongea kinyume na huduma yako. Je, utamtazamia Yesu ama utazama? Bwana Yesu asifiwe. Ninaposimama mbele yenu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Baba asifiwe. Je, ukipatwa na mabaya, ukipatwa na magumu, ukipatwa na machungu, utastahimili machungu ama utamwacha Yesu? Haleluya! Ninaposimama mbele yenu wapendwa, haijakuwa rahisi katika maisha yangu, haijakuwa rahisi kusimama kama mtumishi wa Mungu, si rahisi. Ninahitaji neema ya Baba, na bila neema haiwezi. Haleluya! Mwaka jana nikiwa tu mtumishi wa Mungu, ninatoka kanisani, nimesema Mungu inuliwe, maana ni wewe. Ninafika kwa nyumba, ripoti ninayopigiwa ninaambiwa ya kwamba mamako ni mgonjwa, hata haongei. Nimetoka kuambia Mungu ni wewe tu. Tukashughulika, tukashughulika, nikaambia Mungu jidhihirishe, akajidhihirisha. Jumapili tena ya wakati fulani nimetoka kanisani, ninapata simu ya kuogopesha. Mtoto wa kazini yako, walikuwa wanne, wameenda mtoni, wameoga vizuri, wamerejea. Walipofika katika barabara, wawili wamegongwa na gari wamekufa, wawili wamesurvive. Mmoja, wawili kwa wale ambao wamekufa ni wenu. Bwana asifiwe. Jumapili nimetoka kanisani, nimetoka kwa madhabahu kuambia Mungu ni wewe unastahili. Tukashughulika tukamaliza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka jana, sitasahau. Ukitumikia Mungu, tumikia Mungu, lakini ujue kuna changamoto yanakuja. Last week, Marion, msichana mdogo sana, Marion nimemjua akiwa mtoto, alituambia ya kwamba tumikia Mungu hata katika hali ngumu, na haimaanishi ya kwamba ukiwa umemjua Mungu changamoto haitakuja kwa maisha yako. Najaribu kuwapatia historia. Hiyo siku tumekuja katika mkutano, nakumbuka vizuri, nilikuwa mahali hapa, ninaambia Mungu ni wewe, uheshimiwe, maana hakuna kama wewe. Ninaposimama mahali hapa, ninaona my brother ananiambia. Mara ya kwanza ananiita, mara ya pili ananiita, nikajaribu kuignore, lakini ana insist. Mara ya tatu akafanya kama anakuja ni kama anataka kunitoa kwa madhabahu, nikasema wacha nijipeleke ili asijilete katika madhabahu. Wapendwa, ripoti ambayo nilipata nikiwa katika madhabahu, sijui kama ingelikuwa ni wewe ungelifanya vipi. Na hiyo Jumapili nimechaguliwa nisimame hapa kama mwalimu, na Mungu amenena nami wiki mzima juu ya machungu. Bwana asifiwe. Ripoti niliyopata ni ya kwamba ndugu ambaye anakufuata ameaga, na ile mvua ilikuwa inanyesha, wapendwa, ilikuwa inanyesha mvua si ya kubembeleza. Aliponipatia ripoti, tulikuwa pamoja na mama mchungaji, nililia na ndani na nikaambia Mungu, hii ikitendeka ulikuwa unajua. Wapendwa, nikiangalia mwaka huu Give anafaa kuingia grade 10 ambayo inahitaji pesa. Wapendwa, pesa niliyokuwa nayo yote yote nilitumia mpaka nikafika mahali nikaitisha wapendwa, nikakopa pesa zao kwa sababu ya msiba ambao ulikuwa umenipata. Nikafika mahali sina chochote. Wapendwa, mtoto wangu anafaa kujoin Sina chochote. Tunaingia Disemba sina eni. Tukaingia Januari nikaita Mungu nikaambia Mungu, nikiaibika ni wewe utaaibika, nikishindwa ni wewe utashindwa. Mungu wa Musa ninakuita. Hii ni bahari ya Shamu iko mbele yangu. Nyuma yangu kuna Wamisri wanakuja. Jehova, ulipofungulia Musa na wana wa Israeli, ninahitaji nikuone. Wapendwa, haitakuwa rahisi, haitakuwa rahisi kwa maisha yangu. Hali inaweza fika mahali ikutie uoga. Unaweza sikiliza sauti ya walimwengu ikutie hofu. Ninashukuru Mungu, maana Mungu ambaye tunaabudu usiku na mchana, wakati unapomtazamia, wakati unapoona ya kwamba unazama, hawezi ruhusu ukazame. Haleluya! Wakati unapoona mawimbi katika maisha yako, wakati unaposikia upepo katika maisha yako, usikate tamaa. Yes, najua ya kwamba kuna uoga. Yes, najua ya kwamba walimwengu wataongea, wacha tuone Mungu wake ni wa aina gani. Lakini niko hapa kukuambia ya kwamba hata kama wataongea, hata kama watakutia uoga, simama na Yesu. Ambia Yesu, niko hapa, nishike mkono. Haleluya! Petro alisikiza mawimbi, alisikiza vile watu walikuwa wanasema, alisikiza wanafunzi walipokuwa wakisema, lakini Petro alimwambia Yesu, nishike mkono, maana ninazama. Haleluya! Usingoje kuzama. Nimekuja kutangaza habari ya Yesu Kristo, ya kwamba Yesu anaweza, ya kwamba Yesu anatosha. Haijalishi ni jaribu la aina gani, haijalishi siku inaenda aje kwa maisha yako, haijalishi watu wanakukatisha tamaa, kinachojalisha ni ya kwamba kunaye Yesu ambaye atakushika mkono, kunaye Yesu ambaye anabadilisha historia katika maisha yako. Haijalishi historia yako ni ya namna gani, haijalishi familia yenu ni ya namna gani, nimekuja kutangaza ya kwamba Yesu anaweza, ya kwamba Yesu anatosha katika maisha yako. Haijalishi ni wa namna gani, haijalishi na kusumbua kwa namna gani, kinachojalisha ni ya kwamba kunaye Yesu. Yesu anabadilisha historia na Mungu anakujanga saa ile umefika mwisho. Mungu hawezi kuja wakati unaanza safari. Yesu anakuja saa ile umefika mwisho, wakati unaona ya kwamba hakuna njia, hapo ndio wakati Yesu anakuja. Umetafuta kazi, umechoka, umefika kwa ukuta, umesema ni heri niende kwetu, ya kwamba Nairobi sitaweza. Wakati unafika kwa ukuta, ndio wakati Yesu anaanza safari. Lazaro, familia ya Lazaro walikuwa marafiki wa Yesu, lakini Yesu aliruhusu Lazaro akufe. Watu wakanung'unika, wakasema ni kwa nini Yesu ameruhusu Lazaro, mbona amechelewa, mbona amezikwa, amenuka. Yesu hakukuja, alingoja sana watu waliongea wakachoka, wakaongea vibaya juu yake, akatokezea. Wakati alifika mji ule, aliuliza yuko wapi? Walimuonyesha Lazaro mahali amewekwa. Alipofika mahali pale,